Lengo letu la mkutano wetu huu ni kutoa elimu, kuelimishana. Sasa mdhamini, mmesema kwamba nyinyi mnatumia muda mkubwa sana, mnatumia fedha nyingi za serikali kutatua migogoro, lakini na sisi pale ofisi ya mkuu wa wilaya, hususan shehia hii, tunaumiza kichwa, tunahangaika, tunapoteza muda, lakini hata fedha kushughulikia matatizo na migogoro ya ardhi ndani ya wilaya Micheweni, lakini hususan shehia hizi za Makangale na Tondoni. Mimi nipongeze hii azma ya serikali, Mheshimiwa Rais katika mambo asiyoyapenda ni kuona migogoro ambayo kwamba haina tija, haina faida, ikiwa inaendelea kudumaza shughuli za wananchi zikiwemo shughuli za kiuchumi. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais hapendi masuala haya, hapendi mambo mengi machafu, hapendi mambo ya migogoro, lakini na hili pia, na ndio maana akaamua kutoa fedha nyingi karibuni ya bilioni 100 hapa kwamba hili jambo lifanyike kwa haraka sana. Na tumia nini, Wizara ya Ardhi wamechelewa, lakini walituambia tu kuja pale wilayani kwamba jambo hili sasa hivi litakiwa lilishakamilika, lakini kwa sababu ya mambo mengine ndio tumechelewa, lakini tuko tunaanza. Kwa hiyo niwaombe wananchi, hii tuione kama ni fursa. Kakaangu hapa, mzee wangu, mara kwa mara tunakwenda huko, kuna migogoro ya wawekezaji na wananchi na masuala mengine. Sasa limekuja hili jambo, tutoe mashirikiano kwa 100% na maafisa wetu kwenda kuyatambua hayo maeneo kwamba hili ni la nani, mmiliki ni yupi na anastahili kufanya hivi. Tukishatambua baadaye tuyapime, kwa sababu jambo ukishatambua, ukishalipima linakuwa na uhalali wa kisheria, hakuna mgogoro. Hata mtu akijaribu kuleta mgogoro wake, unakuwa na documents zinazoonyesha kwamba hii ardhi ni halali, ni mali yako.
Lakini ndugu katibu tawala, sababu za msingi za kufanya utambuzi wa ardhi katika shehia hii ya Makangale ni maelekezo ya kiongozi wetu wa wizara ambaye ni Mheshimiwa Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi, kwa sababu tulipangiwa kufanya utambuzi katika maeneo matano kwa kipindi cha miaka hii mitano, ambapo imeeleza katika ilani ya uchaguzi. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Ardhi alitupa maelekezo kwamba shehia hii ya Makangale ni shehia maalum ambayo kaipendekeza kutokana na uwepo kwa migogoro ya ardhi. Kwa hiyo akatutaka sisi Wizara ya Ardhi tuelekeze nguvu zetu katika shehia hii ya Makangale ili wananchi wa shehia ya Makangale waneemeke na utambuzi wa ardhi, kama ambavyo afisa mdhamini wa Tume ya Mipango ameeleza hapa sababu mbalimbali, na mimi sioni umuhimu wa kuirejea hayo ambayo mwenzangu ameshaeleza. Lakini Mheshimiwa Katibu Tawala, ombi letu kama sisi Wizara ya Ardhi kupitia kitengo cha utambuzi, tunaomba mashirikiano katika sekta zote ikiwemo wilaya yako ya Micheweni. Bila kupata mashirikiano makubwa katika wilaya yako, tunaamini kazi hii haitoweza kukamilika. Lakini pili, tuombe mashirikiano hasa kwa wananchi ambao kazi hii imeelekezwa kwao katika shehia hii ya Makangale, kwa sababu faida kubwa itapatikana endapo wao watatupa mashirikiano kazi hii iweze kukamilika kwa wakati, lakini pia kwa mnasaba wa zile faida ambazo mdhamini mwenzangu wa Tume ya Mipango amezieleza. Kwa hiyo tuwaombe sana wenzetu wa shehia hii ya Makangale waweze kutupa mashirikiano ya kutosha ili kazi hii iweze kukamilika.